Kuleta Matiang'i? Kuleta Kalonzo? Is that the solution?
The solution is to get a better person.
Who is better? Who is better? Who is better? That is the question. Who is? Because mimi mwenyewe na msinikujie. My heart cannot stand.
I can't see who is better.
I cannot, what I cannot see. And I'm wearing glasses and I cannot see.
Who is better for the country right now?
Who is better?
By the way, wadau, sahii ni ngumu kuangalia huu mtu ni mnoma atakaa Matiang'i, yes.
Trust issue. It's like when you get a heartbreak, you never trust anybody who tells you stuff. Because Ruto told us a lot. Actually, mimi sasa politician yoyote akisema the good thing is gonna do nothing. I mean, Ruto said,
Ruto sweet talk to you.
Ruto said how he relates, how Mama Mboga is gonna be there, bottom up, sawa, how mtu wa nduthi is gonna be there, how who?
Unajua?
Asla.
Unajua? People never understood what was bottom up. Okay, I thank God for me understanding that time. Bottom up, yani maisha yanatoka hapa chini yakipanda wapi? Juu.
Ingekuwa up bottom.
Ingekuwa hapo.
Ingekuwa up bottom, unajua yenyewe hii nilisema jana, for the longest time we've had only two political classes. Not even one political class and the rest of you.
Unajua juzi amesema, juzi amesema kama hukuelewa what is bottom up ule wakati, sasa natumai sasa hivi unaelewa.
And this, yes. Uongo.
Akiwa Homa Bay.
Uongo.
Akiwa Homa Bay.
He has that arrogance.
Yes, yes. Kama haukuelewa what is bottom up, I think right now you are understanding what is bottom up. Na ni ukweli. Kama hukuelewa hiyo time, sasa unaelewa. Jumia, I used to tell my grandmother, unajua what is bottom up? Unajua sukari yenye unanunua 20 utakuwa unanunua 40.
Sukari kama 20. Sukari gani ya 20?
Kuna kasukari kadogo ni pesa ngapi? Yaani tuseme like a quarter. A quarter tulikuwa tunanunua na pesa ngapi that time? Ulikuwa unanunua quarter na 20 bob.
Uongo.
Walai, ulikuwa unanunua sukari quarter na 20 bob. Aya, unakuja unanunua ikaongeza ikakuja na 30.
20 mzee.
Sasa hii imekuja na ngapi?
So sukari kile ilikuwa ni 60.
Sukari kilo, there's a time ilikuwa 60.
60.
Yeah. Kilo. Lazima tumeenda tu hivi. Bottom up. Hivi. Hivi. Sasa hii quarter ni 40. Sio? Alafu kilo ni Yes.
160. What?
That is bottom up.
What? This is really bad.
Nikamwambia vizuri. Unajua chumvi ni kitu ambayo mtu hajaisikia chumvi ikipanda bei.
Imepanda.
Ilikuwa inapanda na shilingi 1, 2, unapata uko na chumvi, unaweza nunua chumvi na 7 bob.
Imepanda 6 bob.
Sasa hii the most modest ni 15. Unakuja 30. Alafu unakuja ukiendelea hivyo. Yaani bottom up. Vitu zinatoka chini hivi zikipanda. Si ati maisha yanaenda kuwa vizuri. But if you didn't understand or understood that time, now you understand. Hata mwenyewe anakuwa, now you are getting them vizuri kabisa.
Now you're getting the fine print. You didn't read the fine print.
Now you are reading it.
You are reading it. And it's too late already. You've already signed the fine print. Yeah. So what is the solution, people?
At affordable house, affordable housing, affordable
Affordable food, ya nani? What is affordable housing? What is affordable housing?
And I want to ask those people who are there, like those people who are in Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben. I want to ask you people from those people wenye wale wenye wameingia pale kwa hizo nyumba za Mukuru kwa Njenga hizo.
Kuna mtu ameingia?
Mtuambie affordable, ziko affordable aje? Ama nikikuja hapo mshahara yangu ni rent peke yake, sijalipa maji, sijalipa token, sijanunua food.
Lipa,
Eh? Yaani ni rent tu. Pesa yenye mshahara yangu yote nipate ni rent tu. You know it will be so much disappointing because si affordable. Before nijenge ile pesa yenye nikikuja, kama hata nikikuja na 5000 yangu, nitalipa rent, nilipe na the other bills. At least. But kuniambia affordable, unaambia naenda kulipa nyumba 10K. Yeah. Okay. So don't tell us like ni affordable. Nataka you have to explain to me how affordable is it. You have to explain, okay? Don't tell me, don't come and tell me, we hizo nyumba ni affordable zinalipwa 3K. Na venye zinalipwa 3K, unajua ukikuwa na 10K kila kitu iko settled in the house. But if are not settled in the house, msee, hiyo si affordable. Si affordable kabisa. Hata kidogo. Is not actually. Because hata kama unapata mshahara ya 10K, umejengewa nyumba pale ya nini? Umejengewa nyumba ya affordable pale. Eh? Unaambi hiyo 10K uende pale.
Do you know affordable for me is like where those houses have been built hapo Mukuru kwa Njenga. Affordable because those people, unaangalia kwanza hao watu wenye wako kwenye hiyo community, how much do they earn? Ni watu hustlers, watu ambao wanafanya mjengo, watu ambao wanauza maji, watu ambao wanafulia watu manguo, wanatoka hapo kwenye Mukuru kwa Njenga wanaenda kwenye estate wanaoshea watu manguo. Kwa hiyo kuosha nguo beseni moja ni 800. Eh?
Ati kuosha nguo beseni moja.
Eh.
Na usonga na beseni moja.
Eh. Inaoshangwa aje?
Ina depend nguo zenye uko nazo.
Au kumangi na basin? But mama po
Ina depend, it depends na venye hizo nguo venye ziko. Sawa.
no, I think watu siku wanapima na basin. Eh, anapimia na basin.
Si basin, pima na ile nini ya nguo ya kuweka nguo chafu, ile basket ya kuweka nguo chafu.
Mimi ndio madam akinipimia na nguo ya basin.
Alikuwa anakukula pesa. Hapo ni mingi, pesa mob sana utatoa. Yeah. Like sahi mimi nikienda kufulia mtu nguo, eh?
Pima na basin basi ndio tukule watu juu sasa. Sasa haya.
From Monday to Friday nguo zao si nitaenda kufua Saturday.
Eh.
Hiyo anaweza toa kama 1500.
Basi leo assume basi hivyo umesema 1500. So madam basically ni 1500 na kuna watoto wanne kwa nyumba. Bwanake anafanya mjengo. Mjengo per day ulisema ni 200, si ndio?
So mia
500. 500, si ndio? Combine hiyo pesa kwa mwezi na ujue wanakula hapo, like it is, there's no money that is really can really really be saved. Ili anapeleka pesa kidogo, anapea landlord chwani, anapea landlord rabi, mwezi inaisha hivyo. That is how they pay. So when you go build houses of like 20,000 there, how is this person really gonna really afford that house?
10,000.
I think you look at the place where people are and you're like, okay, hii mtaa wacha.